Na tukiachana na hayo kuhusiana na mafuriko, tuangazie mengine ambapo huku chama cha UDA kikijiandaa kwa uchaguzi, viongozi wa chama hicho katika kaunti ya Taita Taveta wanasema kuwa tayari mipango imekamilika kuhakikisha kuwa uchaguzi huo unaendeshwa kwa njia ya haki na uwazi. Chama hicho kimefanya mkutano mjini Voi kuleta uwiano miongoni mwa wagombeaji, kama anavyotuarifu Keith Simiyu.
Naam, nakuja moja kwa moja kutoka eneo hili la Voi, hii ikiwa ni hoteli ya Avid ambapo hii leo vuguvugu la wanaume wa chama cha UDA tawi la Taita Taveta hii leo wameweza kukutana hapa kufanya tu mkao wa faragha ambapo wameweza kukutana kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanawania nafasi tofauti katika chama hicho basi wako tayari kuona kwamba tu wanaweza kufanya kampeni zao kwa njia ya uwazi kuhakikisha kwamba tu basi wale watakaoweza kuchaguliwa basi wataweza kupeperusha bendera ya UDA mashinani eneo hili. Nimeweza kuzungumza tu na wao kuhusiana na mikakati ambayo wako nao na hii hapa hisia walizotoa.
Kwa sababu vile Mheshimiwa Rais alivyoahidi kwamba uchaguzi utaanza kadri ulivyopangiliwa na chama umeanza. Na tumeona Nairobi na kaunti zingine zile zilikuwa zianze uchaguzi wameanza. Na sisi kama viongozi wa chama hapa katika kaunti ya Taita Taveta tunasema kwamba tunashukuru kwamba uchaguzi umeanza, na kwa sababu Taita Taveta uchaguzi utafanyika mwezi wa 6, tungependa kwamba yale matukio ambayo yalijitokeza katika huu uchaguzi katika zile kaunti ambazo zimeanza, hayo ndio mambo hatutaki yajirudie katika kaunti ya Taveta.
Tunasema kama vijana, azimio kubwa ni kuita vijana wote mahali pamoja ili tukapate kuwa na usemi mmoja, kwa sababu tunaambiwa vijana ni viongozi wa kesho, lakini tunataka tubadilishe hiyo kuwa vijana ndio viongozi wa saa hizi, na hiyo litaweza kuwa kwa faida kuwa wakiitwa pamoja kwa saa hizi ili tukapate kuwa na sauti moja.
Ndio mkondo ambao wanaume hawa wameweza kufuata kutokana na ile vuguvugu la wanawake kuweza kutengezwa, kuweza kuhakikisha kwamba uwiano upo kati ya viongozi wa UDA walioweza kuchaguliwa na wale ambao hawakuweza kupata nafasi hizo katika uchaguzi mkuu uliopita. Na hii ni mojawapo tu pia ya kuweza kutoa vurugu ndani ya chama hiki, kuweza kuona tu basi kuna utengamano na uwiano, kuhakikisha kwamba basi chama hiki kinaweza kuendelea mbele na kufanya bora katika eneo hili la Taita Taveta, haswa mashinani. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.